Hello Tanzania, karibu kwenye Chemba ya Lokoma na hii ni Lokoma TV. Na leo studio tutakuwa na manager wa AGGYBABY, I mean Jamardin. Tutakwenda kusikia machache kutoka kwake, safari yake ya kazi yake kama manager na mambo mengine mengi ambayo ni exclusive. So kaa na mimi upate kusikia kutoka kwake. Jamar, mambo vipi?
Hapo watu habari yako?
Salama, karibu sana kwenye Chemba ya Lokoma.
Nashukuru sana.
Jamardin ni nani?
Jamaldin ni mchapakazi, pia ni manager wa AGGYBABY.
Okay. Kama alivyojitambulisha jamani, yeye ni Jamardin na ni manager wa AGGYBABY. Natumai wote tunamfahamu AGGYBABY ni msanii wa muziki, maigizo na pia ni mfanyabiashara and mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika jamii. Jamar, ningependa kufahamu tofauti na manager, unajishughulisha na nini?
Mimi na biashara zangu tofauti tofauti ambazo nimeinvesti na pia mimi ni mhasibu.
Okay.
Ya, ni mhasibu. Kwa hiyo nimeinvesti sehemu tofauti tofauti. Ikiwemo pia na kwenye mziki.
Okay. Kumbe hapa nimekaa na mwanapesa kabisa. Hawa ndo hao wanaosomea pesa kweli kweli, yaani humdanganyi kitu kuhusiana na swala zima la shilingi. Sasa hapa ninapa exclusive kidogo, ningependa kufahamu vya ndani kabisa kutoka kwako Jamardin. Okay, kutoka kwenye mitandao ya kijamii tumewahi kukutana na story inaelezea kwamba ulishawahi kumpa mimba au ujauzito Bi Helen Majeshi, as we all know Ruby. Una lipi la kusema juu ya hilo?
Kama ulivyoongea, habari hata mimi pia niliziona. Kipindi kidogo cha nyuma niliwahi kufanya kazi na Ruby kwenye masuala ya mziki. Pia nje ya mziki, maisha tu ya kawaida. Lakini pia mimi niliona habari kama hizo ambazo unaniuliza kwamba bwana Jamaldini, bwana Ruby ana mimba yako. Na Ruby mwenyewe alipost kwenye mitandao yake, lakini mimi sifahamu lolote mpaka sasa.
Kwa hiyo ni jambo la ukweli.
Sasa mwenyewe sifahamu.
Sasa si unasema Ruby aliposti, aliweka kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Insta stories and stuffs kwamba yeye ana ujauzito wa Jamardin.
Sasa yeye ndio anajua. Si unajua mama ndo anajua baba. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijui. Lakini ilikuwa ni kazi, tumefanya kazi, tumeshirikiana kweli vizuri kwenye kazi.
Sasa yeye ndo kasema mimba ya kwako bro.
Lakini sasa sijui, mimi sina uhakika. Yeye ndio anatakiwa atoe ushahidi wa hicho kitu zaidi.
Okay. Jamardin anasema kwamba habari za scandal, swala zima la yeye kuwa na mahusiano na Ruby Africa ni ya, yani ni hajui, kwamba katuweka kwenye mabano kwamba mama ndo huaga anamjua baba wa mtoto aliyebeba tumboni. Okay. Tumejaribu pia kupitia mitandao ya kijamii ya mtu ambaye wewe ni meneja wake, I mean Miss AGGYBABY.
Sawa.
Tumekutana na trending song ya I Like That na tumeona pia umeshirikishwa pale.
Yeah. Sawa. Ya ile nyimbo tu nilifanya na ni nyimbo ya AGGYBABY, alimshirikisha Baddest, lakini pia kuna amenishirikisha pia mimi, lakini kitu ambacho amenishirikisha ndani ya ile nyimbo ni sauti. Zipo sauti zangu. Hata ukisikiza nyimbo inavyoanza katikati, nimeweka baadhi ya sauti zangu. Yeah, ndio mahali ambapo nimeweza kutoa ushirikiano wangu kwa msanii wangu.
Okay, jamani, tumeona mfano mzuri wa manager kwamba anasapoti kile ambacho msanii wake anafanya. Hivyo hata sisi ambao tunamfuatilia AGGYBABY, we have to do the same thing, kwamba uwekaji wa sauti katika nyimbo, na tunajua kabisa kwamba dada AGGYBABY anafanya vizuri sana katika industry ya muziki as well as sanaa ya maigizo. Okay, pia tungependa kufahamu unashauri nini kwa wasanii ambao wanafanya muziki pia maigizo na sanaa nyinginezo, kwa sababu tumekuwa tukiona bullying mbalimbali zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na sintofahamu za hapa na pale. Unazungumziaje hilo?
Mimi nawashauri wasanii, kwanza, ukifuatilia maneno ya watu huwezi kufikisha ndoto yako. Kama wewe ni msanii wa kuigiza, msanii wa music, kila ukifuatia kwenye mitandao comment negative, kila siku utabaki nyuma. Utaenda pale, utasema nitafika lini pale, nitafika lini, lakini hujui siku utakayofika. Kila siku unavunjika moyo kutokana na kusoma comment. Mimi naamini kitu kizuri kwa msanii yoyote yule ni kwenda mbele, usiangalie negative wala Maneno mabaya ni kukwamisha ndoto zako. Unachotakiwa ni kufocus mbele mpaka utimize ndoto yako.
Okay, Jamardini anasisitiza ya kwamba wasanii wa focus mbele ili waweze kutimiza ndoto zao. And hii ni Chemba ya Lokoma na leo tulikuwa na meneja wa Aggy Baby Jamardini ambaye pia ni mfanyabiashara, mtu wa masuala ya biashara na fedha, na pia ni mwanamuziki. Katika nyimbo ambayo Aggy Baby ameitambulisha, Bwana Jamal yupo katika nyimbo hiyo. Na hii ilikuwa ni Chemba ya Lokoma, ulikuwa na mimi Valentine Anderson, nyuma ya kamera na mwanangu Skas, yupo Isike Samuel, kuna Kelvin ambaye ndo Skylar Mlaki na Kisingo. Until next time, ciao.